Jaymelody sisi tulikuwa sio watu wa karibu in short, wala sio masela hivyo. Kwa hiyo hapo kati hapo kuna ule ushikaji tu, mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake, mtu na rafiki yake, huo ushikaji upo, tushie kufanya pia kazi, kusafiri pamoja na nini. Lakini tu hatujai kuwa kwamba eti noma sana mimi na Jaymelody. Kwa hiyo hata swala yeye kusita labda kufanya kazi na mimi nililiongelea kama mwana huenda yuko busy kwa sababu yuko juu ya kana mbali sana, ndo bana Chode kama unamfahamu na kama pacha yangu yule. Namwambiaga tufanye tu kazi kwa bidii. Ukiona mtu labda anakupunguza, huenda muda kuna kiasi umeshuka au wewe haufanyi vizuri au kwenye biashara yake kuna namna. Kwa hiyo mimi sikatagi tamaa, ila tunapiga kazi. Tutakutana kesho. Yeah.
Wanangu ambao wanatutizama kwenye ST Bongo, nisipogusia hili haitakuwa sawa kabisa. Moja kati ya kitu ambacho watu wanazungumza sana mitandaoni, tumeona iko hivyo kuhusiana na issue ya Jaymelody, vitu kama hivyo. Mimi nataka uweze kuiweka sawa tu situation, yani ilikuwaje na sasa hivi iko vipi?
Situation nilielezea, mimi sitaki kuifanya iwe kama tangazo yani. Wala tusije kuna kama namkandia mwana. Unajua mimi rasta, mimi naongeaga ukweli tu, sio kama na hata tumeongea pia na Jay. Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa kwamba ninachokiongea sio kama eti ninaanza kuongea. Niliulizwa kwa nikaongea tu kwamba Jaymelody sisi tulikuwa sio watu wa karibu in short, wala sio masela hivyo. Kwa hiyo hapo kati hapo kuna ule ushikaji tu, mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake, mtu na rafiki yake, huo ushikaji upo, tushie kufanya pia kazi, kusafiri pamoja na nini. Lakini tu hatujai kuwa kwamba eti noma sana mimi na Jaymelody. Kwa hiyo hata swala yeye kusita labda kufanya kazi na mimi nililiongelea kama mwana huenda yuko busy kwa sababu yuko juu ya, na labda tu kicho walichokikechi ni kwamba alikuwa ni blue tick, which is me sometimes pia kuna baadhi ya watu na blue tick. Kwa hiyo si swala baya sana. Mimi ambacho tunakiona ni kumfanya tu mwana kuendelea kumpa moyo, apambane, anatangaza muziki poa, na kukuwa na kibaya hicho ambacho kimetokea kikasitisha muda vitu vyangu mimi. Kazi inaendelea kutoka, blessings hiyo hapo imetoka, kazi nyingine zinakuja. Kwa hiyo kazi haziwezi kusimama, na nashukuru Mwenyezi Mungu pia amenitafuta Jay baada ya kuona interview, na pia palipokosea ameniomba radhi. Kibinadamu na tuko sawa na tumeahidiana vizuri kabisa kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mungu akijalia tutatoa kazi yangu mimi na yeye. Yeah.
Sawa, hicho ni kitu kizuri nafikiri ambacho tunakifurahia kwenye game yetu ya Bongo Flava.
Spotlight.